Unaweza ukaenda kwa YouTube utatupata pale, mafundisho yako mengi ya kujifunza na utabarikiwa sana. Na Jumapili iliyopita tulibarikiwa na tunazidi kubarikiwa. Tulizungumza somo ambalo lilisema hivi, maana tulitaka tufanye kuwa volume 2. Volume 2 ya somo ambalo linasema mwenendo wa mwamini na kukua katika roho. Volume 2. Volume 2. Volume 2. Kugusa tena kidogo chini. Volume 2 ama part 2 wa somo ambalo linasema mwenendo wa mwamini na kukua katika roho. Tabarikiwa sana. Na huwa teke tu sikio na utakuswa mahali katika maisha yako. Mwenendo wa mwamini na kukua katika roho, volume 2. Mwenendo wa mwamini na kukua katika roho. Mwenendo wa mwamini na kukua katika roho. Mwenendo wa mwamini. Mwamini ni yule ambaye amemwamini Kristo, amefanyika kuwa kiumbe kipya. Haleluya. Manake ameokoka, ameokolewa. Hebu sijui kama umeshawahi jua. Wow, Yesu ni mwaminifu. Wangapi wameokoka? Inua mkono wako juu. Tutaenda tu taratibu, tutabarikiwa kweli. Kama umeokoka, inua mkono wako hivi juu. Nataka kujusi mtu mmoja aniambie aliokolewa kutoka kwa nini. Nataka kuchagua mtu mmoja. Wewe umeokoka, si ni kweli? Maanake umeokolewa kutoka kwa nini?
Nimeokolewa wakati Yesu alikuwa pale msalabani
Ni sawa tu, namaanisha hivi. Ni wapi hapo ulikuwa alafu ukaacha kuokolewa?
Nilikuwa mautini.
Sema kwa sauti.
Nilikuwa mautini.
So umeokolewa kutoka wapi? Anasema ameokolewa kutoka mautini. Na mwingine inue mwingine. Wewe umeokolewa kutoka kwa nini? Eh? Si mliinua mikono jameni, si mseme kile mliokolewa kwacho. Kutoka kwa huduma kani? Aha, kutoka kwa utumwa wa dhambi. Nataka kuongezea. Maana eh? Sema tu kwa kipaza sauti itakuwa vizuri kwa wasikilizaji wanaosikiliza pia wapate kusikiliza ulijibu nini.
Nimesema nimeokolewa kutoka kwa hukumu, maana nasema kuanzia sasa tumevuka kutoka hukumuni tukaingia uzimani.
Yeah. Yeah. Ni sawa, majibu yote yako tu sawa kabisa. Lakini kuna kitu kimoja tu, maana utumwa, dada amesema ameokolewa kutoka kwa utumwa wa dhambi. Haleluya. Maanake kuna mahali maandiko inasema ya kwamba huyo Yesu atakuja kuokoa watu kutoka katika dhambi yao. Haleluya. Sijui ni Matthew ama wapi? Nani ameshaisoma hapo kwamba Yesu alikuja kuokoa watu kutoka katika dhambi yao? Tunakuanga Matthew, nafikiri ni Matthew. Sijui kama tunaweza pata hapo tusome kidogo. Yesu anakuja kuokoa watu kutoka katika dhambi. Ni kutoka katika dhambi. Maana dhambi ndio inasababisha hukumu. Dhambi inasababisha utumwa. Dhambi inasababisha mauti. Aha.
Ukishika kile nataka kusema tutaendelea vizuri. Tutaendelea vizuri. Iko kwa maji nimeshaisoma.
Anasema kwa Mathayo 1 verse 21, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Ehe. Ya. Ehe. Hiyo na dhambi sao ndio mbaya. Kutoka, hebu tutafute tafsiri nyingine. Yo, ujue inasema ni kana kwamba unaokolewa pamoja na dhambi. Yaani mnaingia pamoja na dhambi, mnakuja na dhambi yako kwa Yesu. Eh? Ni 1 Matthew chapter 1 20 121.
Ya Kisungu inasema hivi, Matthew 1:21.
Yeah.
She will bear a son, and you shall call his name Jesus, for he will save his people from their sin.
Umesikia? From. Si kama imeeleweka from. Maana kuna hizi Swahili Union Version inasema anawaokoa na dhambi yao ama dhambi zao. Kana kwamba unakuja kama unakuja na dhambi yako. Alafu tafsiri ya habari njema inasema hivi, atajifungua mtoto wa kiume nawe utampa jina Yesu, kwa kuwa yeye ndiye atakayewaokoa watu wake katika dhambi zao. Katika dhambi zao. Na ile ya habari njema ya TKU, tafsiri ya TKU inasema hivi. Inasema atamzaa mwana nawe utamwita Yesu. Atamzaa mwana nawe utamwita Yesu. Utampa jina hilo Yesu kwa sababu yeye atawaokoa watu wake kutoka dhambi zao. Kutoka. Haleluya. So umeokolewa katika, asuseme. Umeokolewa katika, sema kwa sauti. Umeokolewa kutoka, sijasikia. Umeokolewa kutoka katika, bado. Umeokolewa kutoka katika, bado kidogo tu. Umeokolewa kutoka katika, ulikuwa katika, ukatolewa ndani ya dhambi kani? Dhambi kani ulitolewa ndani? John chapter 16:9. Tusomewe. Tuone ni dhambi gani ambayo ulitolewa ndani. Tujue dhambi ni nini?
Nasema
Dhambi ambayo inazungumziwa hapa.
John 16:9, kwa habari ya dhambi,
Kwa habari ya dhambi,
kwa sababu hawaniamini mimi.
kwa sababu ruti nyuma kidogo ndio ilete picha utamu wa maandiko.
Hawaniamini mimi.
Hapo kama ruti nyuma ya basi moja ama mbili. Mahali inaanzia huyo Roho Mtakatifu ama huyo msaidizi.
Anaanza verse 5. Lakini sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, wala hakuna mmoja wenu aniulizaye unakwenda wapi?
Yeah.
Ila kwa sababu nimewaambia haya, huzuni imejaa mioyoni mwenu. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akiisha kuja, huyo
Anasema huyo Roho Mtakatifu akishakuja atafanyaje?
atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi
Atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi
na haki na hukumu.
na haki na hukumu.
Kwa habari ya dhambi,
Sasa anasema kwa habari ya dhambi,
kwa sababu hawaniamini mimi.
kwa sababu ya kutokuamini wanakuwa wana nini? Dhambi. Haleluya. Nikusia tu kidogo kuhusu Adamu. Adamu hakukula tunda akawa ametenda dhambi. Haleluya. Haleluya. Tunda tu ni chakula cha kawaida kama mpera, maembe. So kama unaambiwa kakula matunda alafu kakawa ametenda dhambi, ni kutoelewa tu. Lakini kilichofanya Adamu afe ni kwa sababu ya kutofanya nini? Kutokuamini. Haleluya. Umeambiwa usifanye hivi. Yaani alikuwa asile Matunda yale. So aliambiwa alipokula si matunda ilisababisha. Kilichosababisha ni kwamba hakuamini sauti ya kwanza kwamba asile ili aishi milele. Ile siku atakula hakika atafanya nini? So alikuwa asile, yeye aendelee kuishi tu katika kuamini sauti iliposema kwamba asifanye hiyo. So kwa kutokuamini kwake kukasababisha wengi wakaingia katika hali ya kufanya nini, ya kukosa ama hali ya dhambi. So wewe haukutenda dhambi ukawa mwenye dhambi. Ulikuwa mwenye dhambi kwa sababu ya Adamu ambaye aliishia kwa kutokuamini, akakusababisha wewe. Maana Adamu anapokosea tulikuwa katika viuno vya Adamu. Haleluya. Adamu kama baba, tulikuwa viunoni mwa Adamu. So anapokosea, anapotenda dhambi tukahesabiwa sote pasipo kutenda dhambi inayofanana kama ya Adamu. Haleluya. Tukahesabiwa tu tumetenda dhambi. Sasa Yesu anasema kumbe mtu anapokosa kumwamini Yesu anakuwa yuko kwenye dhambi. Sasa Yesu amekuja kuondoa kitu kinachoitwa kutokuamini ili kila mtu amwamini. Ameondoa kitu kinachoitwa kutokuamini ili sasa ufanye nini? Uamini. Maanake katika Kristo hakuna pasia, katika Kristo hakuna ukuta. Mtu yeyote awe maskini, awe tajiri, awe mtu awaye yoyote, ana access kumpokea Kristo. Haleluya. Hakuna ukuta tena kwamba lazima utimize haya, lazima ufanye hivi, lazima uache hii ndio upate wokovu. Yesu amekuja ili kwamba akafa msalabani kwa ajili ya kila mtu, kila mwanadamu, kwa ajili ya ulimwengu wote, ili aaminie apate msamaha. Maanake msamaha wa dhambi unaondolewa dhambi kabisa. Maandiko yanasema kwamba tazama mwana kondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu, akaichukua dhambi ya ulimwengu. Sasa sikia, dhambi ndani ya Kristo haina nguvu juu yako. Nje ya Kristo dhambi ina nguvu. Wokovu haufanyiki mara mbili, wokovu unafanyika mara moja. Maandiko yanasema ni dhabihu iliyotolewa inenayo, hii dhabihu yani imetolewa mara moja. Aliingia patakatifu patakatifu mara moja. Sasa for example, unaposema una dhambi ni ipi? Kuna kitu kinaitwa pia matendo ya mwili. Matendo ya mwili ni tofauti na dhambi ya kutokuamini. Hatukuokolewa kutokana kwa matendo ya mwili, tuliokolewa kutokana kwa kutokuamini. Ili tuamini. Tukishaamini, asili iliyokuwa imepepa dhambi inakuwa imekufa. Baada ya kuwa imekufa, sasa unapokea asili ambayo ni ya haki, asili ya Mungu. Unakuwa kama Mungu alivyo. Maanake sasa matendo ya mwili inanyauka, inakufa ndani mwako automatically kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa kuna tofauti ya kutokuamini. Manake ukishaamini Yesu hauna shida imani tena. Ukishaamini Yesu imeisha hivyo. Hakuna kia ya reverse. Sikia, Yesu anafananishwa na safina. Safina, Nuhu akaingia ndani na waliokuweko katika watu wanane. Humo ndani ya safina usifikirie kwamba matendo maovu hayakufanyika. Manduku wanaweza, na manduku ambao wameoa wanaweza kaa kila mtu na bibi yake na bibi yake kwa nyumba moja, wakae muda mrefu kama wachakosana. Maanake Nuhu kuna uwezekano mkubwa wakiwa ndani ya safina mambo ya kukosana ya kawaida yalikuwa, lakini tayari walikuwa wameokolewa kutoka nje, wako ndani ya safina, ya kwamba ndani ya safina aliyefunga mlango ni Mungu mwenyewe. Maanake wangekosania ndani, hakuna namna wangeweza kutoka ndani. Nasema nini? Wakati ambapo ulikuwa hujaamini, injili ikaja kwako ukaamini, ukaingia ndani ya Yesu, ulizaliwa kiumbe kipya ambacho hakijawahi kuweko. Sikia, mtoto huyu alipozaliwa hakuwa na kumbukumbu za nyuma, zilikuwepo. Wewe ulipozaliwa upya, ulizaliwa kama mtoto mdogo.
Ulizaliwa mara ya pili kama mtoto mdogo, haukuwa na kumbukumbu za nyuma, ya kale yalikuwa yameisha. Unaanza upya ndani ya Yesu Kristo. Sasa ukisoma Romans chapter 8 inasema sasa, kwa sababu hiyo hakuna hukumu ya adhabu kwa walio ndani ya Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Sheria ya Roho wa uzima imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi. Ndani ya Yesu hakuna kitu kinaitwa kihesabu nini? Dhambi. Hebu sikia, simu ikiibiwa hapa, alafu mseme huyo mtu ameiba. Kuna mtu ameiba simu yangu na hafai kuiba. Ni kwa nini? Sheria umeinua. Sheria inasema usiibe. Ndani ya Yesu kilichokuwa kinaiba alikuja akakiondoa. Kilichokuwa kinasababisha mtu afanye nini? Aibe. Alikiondoa, ukabaki na asili humo ndani mwako. Sasa inaitwa asili ya Roho, asili ya Mungu. Haleluya. Sasa tukija katika matendo ya kawaida, matendo ya kawaida mtu kosea. Haleluya. Yesu akija kukuokoa, hakutoka mbinguni kukuja kukuokoa kutoka kwa kutosherati ama kunywa pombe, sijui kwenda kuiba. Yesu hakuja kukuokoa kutoka kwa hiyo. Yesu alikuja kukuokoa kutokana na hukumu ya milele. Kama unapata. Yesu akija kwako, lengo lake kuu halikuwa ya kwamba ndio usienda kukunywa, ndio usienda kusherati, ndio usienda kuiba. Hilo si lengo lake. Lengo la Kristo akija kwako ili kwamba akutoe katika mauti, akutoe katika adhabu ya milele, akutoe katika hukumu ya milele. Haleluya. Sasa ulipomwamini ukatolewa ndani, ukasaliwa na Roho, sasa ukawa ni kiumbe kipya. Sasa matendo ya nje ya wizi, kuiba, si usherati, sijui nini, hayaondoki automatically, yanaondoka unapofundishwa neno la kweli la Kristo moja kwa moja. Unapoendelea kujijua ndani ya Kristo, hivyo ndivyo tabia yote ambayo unaona kwamba haifai inanyauka katika maisha yako. Haleluya. Lakini ukilazimisha kwamba ninataka kuacha nisimkosee Mungu, maandiko inasema umeanguka kutoka kwa neema, kwa sababu unataka kujipendekeza na kutafuta haki yako mwenyewe. Haki ya Kristo katika neema, tabia yote ambayo inakusumbua, jitiisha katika neema, jitiisha katika mafundisho sahihi ambayo itakufundisha kweli ya Kristo, alafu hiyo tabia itaondoka tu yenyewe, itanyauka tu pasipo kung'ang'ana, pasipo kustruggle. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Sasa umeokolewa kutoka katika hukumu ya milele. Sasa hauhukumiwi tena. Ndio sababu sasa sikia, kuna kanisa moja linaitwa kanisa la Wakorintho. Nataka turejelee kule tulikuwa. Kanisa la Wakorintho kulikuwa na aina ya vituko. Nataka tuelewane vizuri. Kanisa la Wakorintho mtu alikuwa anachukua mpaka mke wa baba yake. Kanisa la Wakorintho kulikuwa na ulevi, kulikuwa na uasherati, kulikuwa na uzinzi, kulikuwa na yani kila aina ya takataka unazoziona watu wanasema ni dhambi. Haya matendo yote ya mwili hawa jamaa yalikuwa kwao, walikuwa wakitenda. Hata kunywa, hao walikuwa wanakuja wamekunywa. Paulo alifika mahali akamwambia mbona nyumba za kukunyiwa? Paulo hakuwaambia wasikunywe. Hiyo ndio unafaa uelewe. Paulo hakusema msikunywe, alisema hamuna nyumba za kunywea. Maana mtu alikuwa anakuja amekunywa, alafu anaanza kuleta kelele, anasumbua watu, anaanguka huko, yani asema mchungaji, inaleta picha mbaya, anaindarau. Kwani hamna nyumba za kunywea? Hakuwakataza. Haleluya. Maanake hakuwaambia msikunywe. Aliwaambia hamuna nyumba za kunywea. Sasa kanisa hili na kama kuna vitina, kanisa la Wakorintho walikuwa na vitina. Lakini tukapata hivi, je, Paulo anapowaandikia barua aliwatambulisha hao na kina nani? Tusomee 1 Corinthians chapter 1 from verse 1. Ndio tutaendelea, tuone tu kidogo kwa wale ambao hawakuweko. Paulo alianza kuwatambulishaje? Je, aliwaambia nyinyi ni wenye dhambi? Aliwaambia mnaenda jehanamu usipotubu? Ama Paulo aliwaitaje watu ambao wamejaa kila aina ya vituko vya mwili? Na tunaona somo letu linasema hivi, Mwenendo wa mwamini na kukua katika roho. Tukapata kwamba Biblia inatambua mwamini ama waamini ambao wamemwamini Kristo, wameokolewa kutoka kwenye hukumu ama kwenye dhambi, wamefanyika viumbe vipya. Lakini katika nje, unielewe vizuri topic yetu tunapoendelea, kutoka mwenendo wa nje haufai. Si kama unanipata ninaposema mwenendo wa mwamini na kukua katika roho. Tukasema Biblia inatambua mwamini ambaye kwa nje anafanya nini? Nje ni, yaani tunaweza sema nje ni mtenda dhambi kwa macho ya wanadamu. Unanipata? Maana si mwanadamu ukiiba anasemaje? Kwa mwanadamu ukiiba anasemaje? Ukisengenya, ukifanya vitina. Na katika mujibu wa Biblia inasema hayo ni matunda ya matendo ya hayo ni matendo ya mwili. Mwili upi? Mwili uliokufa ule. Unaona ule mwili ulikufa, ile asili ya mwili uliokufa, hayo ni matendo yake. Kwa nini mtu bado anaendelea kufanya hivyo? Kwa sababu hajafundishwa kweli ya Kristo apate kujijua, ajifahamu yeye ni nani baada ya kuwa amempokea Kristo, yeye ni nani baada ya kuwa amesaliwa kiumbe kipya. Haleluya! Akifundishwa atajua namna ya kutembea tu, lakini kwa sababu hajafundishwa ndio sababu anaiba, ndio sababu anasherati. Biblia inawaita watu kama hao ni kwamba ni wachanga, ni watoto wachanga katika Kristo, si kwamba akiiba anapoteza wokovu. Haya yanaitwa matunda ya mwili, na mwili huwezi kuuzuia, huwezi tiisha mwili kwa ukali usiibe. Dawa ya kutoiba ni kukaa chini ya neema, ni kukaa ndani ya neema. Maana neema inakupa nguvu za kushinda, lakini sheria inatisha mwili cha lazima. Unaambiwa ukiiba utakufa, ukiiba utashikwa, ukiiba utahukumiwa, lakini neema imekupatia uhuru ufanye chakuo. Utafanya chakuo gani? Sawasawa na asili yako. Asili yako ni nini? Ni roho ndani mwako. Haleluya. Haya, tusomee kidogo. Sasa sikia, hawa ni waamini ambao wanatenda matendo ya nje. Nataka niambie vizuri, ninukuu vizuri. Paulo anaandikia waamini ambao kwa nje mtu analala na mke wa nani? Wa baba yake. Nataka usikie vile Paulo anawaita. Yaani hii barua ya Paulo anazungumza na watu ambao wacha, ukisikia vitina imeandikwa kwa Biblia, wacha hii yako bana. Yaani mtu akianzia hapa anamalizia kule mpaka ana make sure kanisa lote limekorofishika. Ni ile vitina kweli. Lakini je, Paulo anawasemaje? Sikia sasa, anza.
Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu, na Sosthene ndugu yetu, kwa kanisa la Mungu
Yeah. Unasikia? Anasema nataka uelewe topics. Kwa kanisa la Mungu,
lililoko Korintho,
kwa kanisa la Mungu lililoko Korintho.
wale waliotakaswa katika Kristo Yesu,
Hao waliotakaswa katika Kristo Yesu.
walioitwa wawe watakatifu.
Walioitwa wao watakatifu, haijalishi kama anafanya uasherati, ameitwa kuwa mtakatifu, hakujifanya, lakini yeye amefanywa tu kuwa mtakatifu. Amefanywa. Utakatifu si kuacha matendo mabaya. Utakatifu unafanywa na Kristo. Kristo ndiye anakufanya mtakatifu, si kwa sababu umeacha tabia, ni kwa sababu tu umemwamini peke yake. Yaani sikia, haijalishi umekaa, mtu anauliza hivi. Sasa kuna mtu ambaye amekuwa kwa wokovu alafu ametoka akatoka kwa wokovu akuje kanisani amekaa nje miaka na miaka. Huyo naye je? Kwani wokovu unaishanga? Wewe unatumia kipimo kani kumwambia kwamba yeye ameanguka? Unatumia kipimo kani kusema kwamba amepoteza wokovu? Utatumia kipimo kipi? Maana ndani ya Yesu hakuna kipimo cha kupima mtu kama ametoka kwa wokovu.
Akishaingia ndani ya wokovu atoke, haijalishi ataenda wapi, haijalishi atalewa, atasherati, atafanya nini, wokovu ni njia ya milele. Alafu kuna mahali pengine anasema hivi, alituokoa tulipokuwa tungali wenye, kama alituokoa tulipokuwa tungali wenye dhambi. Hebu sikia, mtu anakupenda wakati wewe ni mwenye dhambi. Mungu akamtoa mwanao aende msalabani wakati wewe hata ajui kama utaokoka, ajui kama utabadilika. Yeye akasema natoa tu kwa upendo mwanangu wa pekee, ili kwamba atakayemwamini basi aokolewe. Yaani akakupenda wakati ambapo hata kama sisi tulikuwa tumetenda dhambi ipi? Hata huko umetenda yote, hata ikisiti huko umezaliwa. Haleluya. Sasa hebu sikia, nilete hii picha. Mtu anakupenda wakati wewe ni mwenye dhambi, wakati unamtukana, wakati unamsimanga, wakati unasema ufai, wewe unajitanganya, unataka kuokoa watu, wewe ni mtu ovyo sana, wewe ni nabii wa uongo. Alafu mtu anaenda msalabani anasema nafa kwa ajili yako wewe. Swali langu, je, kama amekufa msalabani wakati wewe unamtukana, wakati matendo yako imeoza, akaenda msalabani, je, ni tendo gani ambalo litamfanya tena akakukataa? Ni wakati ambapo alikupenda ulipokuwa na matendo maovu. Baada ya kuwa umeingia ndani yake, ni tendo gani ambalo utalifanya limchukiza yeye? Maana alipoingia msalabani ulikuwa unachukiza kweli, ulikuwa unanuka kweli, ulikuwa unafaa, yaani ufai chochote. Na ukisoma uangalie wakati wa Wayahudi, Petro anasema nyinyi mliyemsulubisha. Yaani Yesu anakufa kwa waliomsulubisha. Yesu anakufa kwa waliomtemea mate, kwamba mimi sitaki kujua. Na alipofika msalabani akasema wasamee wote, maana wajui walitendalo. Je, baada ya kuwa umeshaingia ndani yake, sasa wewe unaona ni tendo gani la mwili ambalo utafanya alafu Yesu sasa akuchukie? Kwa nini hakukuchukia wakati ulikuwa? Si alikuwa kuchukia wakati ulikuwa katika matendo mabaya, si ni kweli? Lakini akakupenda akakuchukua hivyo. Ni kama kumuoa bibi ambaye ana macho moja, alafu baada ya kumuoa, alafu unafika mahali unamwambia hii macho nyingine kama ioni, afadhali tuachane. Inawezekana? Hakunaendanga hivyo. Hata tu maisha yetu tu ya kawaida huwa kunafanyika hivyo kweli? Hakufanyikange hivyo. Ukishamuoa, ndio sababu ukishaoa bibi na umeshaoleka wewe, wakati mnaongeanga, ama niseme hivi, wakati unaoleka ama wakati unaoa, unafaa uwe uhesabu karama kwamba huyu mtu najua kuna tabia simo ndani nzuri na zingine si. So ninapomuoa ama ninapooleka kwake, nimejitoa kuvumilia sote, ama sio hivyo? Yeah. Ama ni nani ambao wakitaka kuoana anamuuliza dada, hebu niambia tabia zako kwanza tuweke mezani na mimi niweke zangu mezani, tuangalie ndani tuone kama tutaingiana. Kuna kuanga hivyo? Ona nimekupenda tu jinsi ulivyo. Na mimi nimekupenda jinsi ulivyo. Lakini mkishaendelea mbele mnakutana na changamoto. Hizo changamoto zinafanyaje? Hatimaye mnakaa pamoja, kila mtu amfahamu mwingine na huyu mwingine amfahamu mwingine. Mtaendelea kufundishana mnaposonga mbele mpaka moja kwa moja kila ambacho huyu kilikuwa kinaleta shida kwako kinakuja kinaondoka. Haleluya. Wakati umeoa bibi, unamlazimisha afanye kile unataka. Na unaweza lazimisha bwana afanye kile wewe unataka. Ukimlazimisha anaweza patilika. Hawezi, si ni kweli? Lakini ukikaa katika kumuelewa katika ule udhaifu, atapatilika. Si kama hujui. Tunajua hivyo. Maana ukimuelewa katika ule udhaifu, mtaendelea kufundishana na uendelee kumuonyesha pendo. Pendo. Upendo utamfuta. Siku moja atajirudia na ataiacha kitu ambacho kinakuchukiza. Tumsifu Yesu Kristo. So endelea.
Walioitwa wawe watakatifu pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali.
Yeah. So kanisa ile wa Korintho ni kanisa la Mungu. Ni kanisa lililoitwa wawe watakatifu.
Bwana.
Ni waliotakaswa. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Alafu tukaruka tukasoma wapi 4 mpaka 8.
Verse 4 anasema namshukuru Mungu siku zote.
Tuko tu First Corinthians chapter 1, sasa tumeruka tuko 4, soma mpaka 8.
Namshukuru Mungu siku zote.
Lakini nataka unifahamu vizuri. Alipoanza alisema ni kanisa walioitwa ni kanisa la Mungu. Point kubwa ni kwamba ni kanisa la Mungu. Ili kanisa la Mungu unataka usikie vile anazungumza kwa kanisa la Mungu. Ehe.
Nashukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu.
Kumbe wamepewa neema katika Kristo.
Kwa kuwa katika kila jambo mlitajirika katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote, kama ushuhuda wa Kristo ulivyothibitika kwenu, hata hamkupungukiwa na karama yoyote,
Yeah. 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 So unaona kanisa hilo halikupungukiwa na karama yote, ni watu wa karama. Ehe.
mkikutazamia sana kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye atawathibitisha hata mwisho, ili msilaumiwe siku ile ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Yeah. Yeah.
Mungu ni mwaminifu, ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu.
Yeah. Ufika 8. Umefika 8.
Hata nimepita na mstari moja.
Umesoma mstari?
Nimesoma mpaka 9.
Umesoma mpaka 9. Soma 10.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali muhitimu katika nia moja na shauri moja.
Mpaka 11.
Anasema wala pasiwe kwenu faraka, bali muhitimu katika nia moja na shauri moja. Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumbani mwa Kloe, ya kwamba
Hebu sikia, hii ni barua anaandikia nini? Hii ni barua, nyaraka ya Mtume Paulo kwa kanisa la Wakorintho. Alafu sikia vile hebu soma 11 usikie. Ndani ya hiyo tu barua. Usikie tu ndani ya hiyo tu barua baada hajamaliza kuna anasemaje?
kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumbani mwa Kloe, ya kwamba iko fitina kwenu.
Yeah. Yeah. Ala? Hilo kanisa liloanza na kusema ni kanisa la Mungu, walioitwa wao watakatifu, waliotakaswa. Anasema amesikia kuna vitina. Amesema nimearifiwa huko walio kwenye nyumba mwa Koleo sijui Koloa. Humo nimesikia kuna vitina huko. Eh? Amesema hivyo. Lakini alipoanza alianza na kuambia nyinyi ni wa vitina. Ameanza na kuambia nyinyi ni kanisa la Mungu, watu walioitwa, watu waliotakaswa. Ehe. Ile hiyo 11 tu. So tumepata kitu kwa hilo kanisa lililotakaswa, kumbe kulikuwa na vitina. Haleluya. Hii ni barua tu moja kuanzia First Corinthians chapter 1 mpaka Second Corinthians mpaka mwisho wa Second Corinthians. Ni moja tu, barua moja tu ambayo imeelekea kanisa moja la wa Korintho. Sasa tulikuja tukasoma First Corinthians chapter 3 verse 1 mpaka 3. Inasema hivi, lakini First Corinthians chapter 3 from verse 1. Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni. Ala? Hao hao kanisa la Mungu hilo hilo. Anasema si kusema nanyi kama watu wa tabia ya rohoni. Alafu anasemaje? Bali kama na watu wenye tabia ya mwilini. Ai. Yaani kanisa la Mungu hilo hilo, kumbe walikuwa watu ambao bado walikuwa katika tabia ya mwilini. Alafu anasema kama na watoto wachanga katika Kristo. Kumbe watu ambao wana tabia za mwilini ni watoto wachanga katika Kristo. Si kwamba hizo tabia za mwilini zinawapeleka jehanamu. Wanaitwa watoto wachanga. Tutajua mtoto mchanga manake ni nini. Alafu anasema hivi, naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamkiwezi. Naam, hata sasa hamkiwezi. Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Kumbe ni tabia, si watu wa mwilini. Lakini wana, hebu sikia, ni watu wa rohoni, lakini wana tabia ya mwili. Si kama unapata. Asili yao si ya mwili, asili ni ya roho, lakini ni wana tabia. Kuna tofauti ya asili na tabia. Haleluya. Anasema hivi, Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna usuta, kwenu kuna usuta, alafu anasema na vitina, je, si watu wa tabia mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Watu wa rohoni ndiye anawaandikia hizi habari. Si kama unanipata. Ni watu wa rohoni wamekaliwa na Roho Mtakatifu, maana amesema kwamba hawajapungukiwa na karama za Roho. Haleluya. Walikuwa na karama za Roho yaani zote, lakini walikuwa na tabia ya mwili. Nataka unielewe, kuna tofauti ya tabia ya mwilini na kuna tofauti ya asili. Nataka unielewe vizuri. Mtu aliyezaliwa mara ya pili hana uwezekano wa kutenda tabia ya mwilini ama kuenenda kama mtu wa mwilini, lakini yeye si wa mwilini. Si kama ukimnukuu Paulo tu vizuri, hebu nirudie. Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni. Tulipoanza namba 1, aliwaita ni kanisa la Mungu waliotakaswa, walioitwa wawe watakatifu. Lakini anazungumza na hao ya kwamba sikuweza kuzungumza nanyi kama na watu wa tabia ya rohoni. Kumbe kuna tabia ya rohoni na kuna tabia ya mwilini. Mtu ambaye ameshazaliwa mara ya pili anaweza kutembea katika tabia ya mwilini. Ninaposema hivi, wewe usiseme wewe utembei katika mwili. Hata wewe kuna wakati mmoja unatembea katika mwili. Kama unaweza fika mahali ukasengenya ama ukafanya vitina, maandiko yanasema hiyo ni tabia ya wapi? Ya mwilini. Lakini je, unapofitini haimaanishi kwamba wewe si wa rohoni. Tabia yako ya mwilini haipatilishi kuwa wewe si wa rohoni. Tabia haiwezi kukutoa katika roho, maana ni asili imeumbwa na haiwezi karudi katika mwili. Ukisikia wokovu hauwezi kupotea, kama kuna mtu anasema wokovu unaweza kupotea, anamaanisha hivi. Anamaanisha kwamba Yesu anahitaji tena ache ateswe, asulubiwe, afe msalabani, asiku yafufuke ndiye akuokoe. Kwa nini? Dhambi haiondolewi pasipo kumwagika, pasipo kumwagika. Na maandiko yanasema damu ya Yesu imemwagika tu mara moja. So harudi tena msalabani, hamwagi damu tena, alimwaga mara moja ili kukupata wewe. Maanake sasa ukishapokea huu wokovu, ni wokovu wa milele. Tabia yako haikupatilishi wewe. For example, kuna mwimbaji akaimba, sio utatambuaje kama nimeokoka? Tazama matendo. Si sawa. Si sawa. Kornelio alikuwa anaitwa Kornelio. Matendo yalikuwa mema sana, lakini hakuwa ameokolewa kutoka katika, kwa sababu hakuwa amemwamini Kristo, lakini alikuwa anafanya matendo mazuri tu. Na maandiko yanasema sadaka zake na nini zikapata kibali. Lakini kile Mungu alifanya, alimtuma Petero aende kwa Kornelio ahubirie Kornelio injili ya ufufuo. Kornelio akiamini anampokea Kristo, Roho anaingia ndani mwake anamkalia, alafu Kornelio anasaliwa na Roho Mtakatifu. Sasa ndio anapofanya matendo yale mema yataambatana na kilicho ndani mwake. So manake wewe kwa kutofanya tabia mbaya hakuwezi dhihirisha kwamba umesaliwa mara ya pili. Au wewe kwa kufanya tabia mbaya hakuwezi kukadhihirisha kwamba haujasaliwa mara ya pili. Nataka tuelewe hizi vitu, kwa sababu watu wanahukumiana kwa sababu ya matendo ya nje. Haleluya. Kwa sababu umeona mwingine ameenda akasherati kidogo, umeshaanza ya kwako. Huyu ameanguka. Nani amekuwa? Wewe umepimaje ameanguka? Wewe umejuaje? Kulikuwa na mwanamke mmoja alifumaniwa kama anasini.
Mafarisayo wakamleta na mawe. Sasa nataka usikie ndani ya Yesu kuna kitu kinaitwa Torati na kuna kitu kinaitwa neema. Yesu ni neema. Sasa Torati ilisemaje? Musa alituamuru mwanamke kama huyu tufanyeje? Tumpike mawe afe. Hiyo ni sheria ya Musa. Haleluya. Alipofika kwa neema, neema ikasemaje? Kama ume